Okay, na mtazamaji wa Hebron TV, mambo ni mazuri sana kupitia madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri. Kumbuka hapa ni mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, na tunamtukuza Mungu kwa sababu tumekuwa na siku 5 za kujifunza neno la Mungu, lakini pia maombi na maombezi yalikuwa ndio sehemu yetu.
Mtazamaji wangu wa Hebron Television, mbele yako niko mtumishi wa Mungu, ninaitwa Neema Wilfred Mwakitwange na ni muumini na mshirika wa madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametushirikisha, ni kweli ndani ya juma hili tulikuwa na siku 5 za sauti ya Mungu. Zilikuwa ni siku zenye mambo makubwa, lakini ni siku za baraka sana.
Yes. Amen.
Kipekee kabisa nimemwona Mungu katika juma hili akituhudumia kwa umbali mrefu sana. Ni juma lililokuwa linakwenda kwa sauti inayosema ni nguvu ya hekima iliyofichika. Hii ni hekima ya Mungu ambayo imefichika. Neno la Mungu linasema hekima hii ilifichika tangu misingi ya uumbaji, na kama ingekuwa haijafichika basi Yesu asingeteswa msalabani.
Yes.
Lakini kwa sababu ni hekima ya Mungu iliyofichika ambayo ndio fumbo la Mungu.
Amen.
Nimejifunza mambo mengi ndani ya juma hili.
Sawa.
Kipekee kabisa nimejifunza hekima ya kumjua Mungu.
Amen.
Mpendwa mtazamaji, Ayubu anatuambia kwamba mjue Mungu na amani. Yaani kumjua Mungu ni chanzo cha amani yetu.
Yes.
Kwa hiyo tunapojifunza hekima ya kumjua Mungu, tunajifunza namna ambavyo ukimjua Mungu utakuwa na pumziko. Ukimjua Mungu hautaweza kupata stress za maisha. Ukimjua Mungu utajua haki yako.
Yes.
Ukimjua Mungu utajua jukumu lako. Kwa hiyo kuna upana na urefu ambao siwezi kuelezea namna ya kwamba kumjua Mungu kuna maanisha nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kitu kipana.
Okay.
Ninakusihi mtazamaji wetu tufuatilie kupitia YouTube zetu mbalimbali ili tuweze kujua ya kwamba hekima hii ya Mungu kwa umbali mrefu jinsi tulivyojifunza. Lakini pili, tumejifunza kuijua familia yako ya kiroho.
Amen. Sawa. Ndio.
Hili jambo limenishangaza sana. Kuna mambo makubwa na mambo mapana, lakini ndani yake kuna siri kwamba katika kuijua familia yako ya kiroho nini unapokea, lakini majukumu gani wewe kama mtumishi wa Mungu au kama mtoto wa Mungu unapaswa kuyafanya ndani ya familia yako ya kiroho.
Amen.
Kwa hiyo jambo ambalo limenifanya mimi niwe na mambo makubwa kusema juma hili limekuwa baraka, lakini limekuwa sauti kubwa katika maisha yangu, lakini limenifundisha vingi na kunibadilisha pia.
Okay, hayo ni baadhi tu ya masomo ambayo mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase Diam aliweza kutujuza kupitia mafunuo hayo. Naomba nikuulize dada Neema, hapo unavyojiona wewe una rafiki au huna rafiki?
Ndio. Kiukweli mtazamaji wangu, kwa kadiri ambayo mtumishi wa Mungu ametufunulia hii hekima iliyofichika, nimejitambua mimi sina rafiki, lakini nimetambua sina vigezo vya kuwa rafiki wa mtu, kwa sababu vile vitu ambavyo mtumishi wa Mungu ametufunulia, yale mambo ambayo mtumishi wa Mungu ametuelekeza kwayo, nimejiona mimi bado sijawa rafiki, kwa sababu moja ya kitu ambacho ameniambia, rafiki ni lazima ulipe gharama.
Naam. Yes. Ni kweli.
Lakini mimi nimeona kumbe katika urafiki niliokuwa nasema ni marafiki, bado sijawa rafiki kwa sababu sijawahi kulipa gharama.
Ni kweli.
Kwa hiyo ili niwe na vigezo vya kuwa rafiki wa mtu au niwe na rafiki, ni lazima nione vigezo na masharti vimezingatiwa.
Neno moja kwa mtazamaji wa Hebron TV, umuhimu wa hizi ibada za juma la kinabii, hasa hii wiki ya mwisho kabisa katika kila mwezi, umuhimu wake ni upi?
Mpendwa mtazamaji wangu, hakika kuna umuhimu. Kwanza tunapewa neno la maarifa.
Amen.
Neno la maarifa linakuhekimisha, linakushepu, linakubadilisha, linakufanya utambue thamani ya Mungu, lakini na wewe pia. Kwa hiyo linakubadilisha na kukufanya kuona kumbe kuna mambo unaweza ukawa unalia kwamba sijafanikiwa, kumbe ni kwa sababu huna maarifa.
Amen.
Kwa hiyo unapopata nafasi, naomba uje madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana Mbezi kwa Msuguri.
Amen.
Yale majuma ya mwisho wa mwezi ni majuma ya thamani, yanatufunulia, yanatufundisha, yanatuhekimisha. Tunajua nafasi zetu, lakini tunamjua Mungu kwa upana zaidi.
Mtazamaji wa Hebron TV, bado tunaendelea kuzungumza na watu kadha wa kadha wakizungumzia hizi ibada zetu, na tulikuwa na siku 5 za ibada za kupokea nguvu ya hekima ya Mungu iliyofichika katika maisha yetu, na hakika tumemwona Mungu kwa namna ya tofauti sana. Na hawa ni baadhi ya watu ambao kwa hakika kuna vitu ambavyo wamevipata kupitia ibada za siku hizi 5. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Mtazamaji wa Hebron TV anatamani kufahamu katika siku hizi 5 wewe una yapi ya kumshirikisha?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya juma hili la kwamba hekima ya Mungu iliyofichika, yani nguvu ya hekima ya Mungu iliyofichika. Nimejifunza vingi ikiwemo kwamba sisi kwanza ni marafiki wa Mungu na hekima ya kumjua Mungu zaidi ndivyo ambavyo inakusaidia wewe kuendelea kuwa rafiki wa Mungu kwa karibu zaidi.
Amen.
Lakini pia tumefundishwa jinsi ya kuwajua marafiki na pia jinsi gani ya kuwatambua watu ambao ni marafiki lakini sio marafiki, yani unfriendly friends ambao ni marafiki wajifanya mbele zetu kwamba ni marafiki lakini sio marafiki.
Ni kweli. Lakini sio marafiki, ndio.
Ndio nimejifunza pia swala hilo na namna gani pia ya kuwajua hao marafiki na namna ya kuwatunza.
Okay.
Lakini pia tumejifunza jinsi ya kujua familia yako ya Mungu, familia yako ya rohoni, namna gani ya kuishi nayo na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini katika vitu ambavyo nimejifunza kingine kwa siku Siku hii ya leo ni kwamba kuna baadhi ya quotes ambazo baba ameweza kuziongelea. Naweza nikaiongelea moja kwamba anasema ilikuwa ni kwa ajili jinsi gani ya kuenenda katika familia ya Mungu.
Sawa.
Amesema kwamba ni kwa kujitoa kwako katika familia ya Mungu, commitment yako, unatumika vipi katika madhabahu, unatumika vipi katika huduma zile ambazo kama wewe hapo unavyomtumikia Mungu katika swala la Hebron TV na media, kwamba akasema kwamba kiwango chako cha kujitoa kwa bibi harusi wa Kristo ndicho kiwango kitakachoamua huyu Kristo akupe wewe kumiliki yaliyo kwenye hazina zake zilizotele kiasi gani.
Amen. Media. Sawa.
Kwa hiyo kiwango chako cha jinsi ambavyo unavyojitoa kwa Mungu, bidii binafsi, ile commitment.
Sawa. Bidii binafsi hiyo sasa. Sawa.
Kwa sababu ndio kitu cha kwanza alichosema kwamba namna gani unaweza kuenenda katika hii familia ya Mungu, kwamba lazima uwe na commitment. Kwa hiyo na jinsi gani unavyojitoa kwa Mungu, kile kiwango unachotoa kwa Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaweza kukupa yale ambayo ni ya utele wake.
Sawa. Amen. Mimi nakushukuru sana dada Glory, lakini mwisho kabisa baba alifundisha kuhusiana swala zima la marafiki.
Amen.
Wewe hapo unavyojiona kutokana na mafundisho, mafunuo na maelekezo haya, una rafiki?
Hapana, sina. Lakini kwenye familia ya Mungu nina familia, lakini na pia Mungu ni rafiki yangu. Lakini marafiki wale, nikijitafakari mimi naona kuna viwango sijafikia ili kuweza kusema kwamba huyu ninakidhi mimi kuwa rafiki yake au yeye kuwa rafiki yangu.
Neno
Kuna vitu vinabidi nimejifunza, nimepona, lakini nitaenda kufanya vema, na nitakapopata marafiki nitafanya vema kwa hao marafiki ambao Mungu atakuwa amenipatia.
Yeah.
Maana tumeambiwa marafiki Mungu ndo anayekupatia. Tumtegemee Mungu pia kwenye swala la marafiki. Usitumie akili zako. Inatakiwa iwe natural connection na sio forced one. Na
Haya bwana, asante sana dada Glory. Neno moja la mwisho kwa mtazamaji wa Hebron TV kwa sasa.
mimi nawaambia kwamba hizi ibada ziko YouTube, Hebron TV, waweze kuzifuatilia ili kujifunza zaidi.
Yes.
Kuna pointi nyingi, madini mengi sana yametolewa katika hizi ibada za siku hizi 5. Mimi bado nitaenda kurudia tena. Kwa hiyo mtazamaji namwambia kwamba kwanza akaribie katika kanisa letu na afuatilie ibada zetu online, aweze kujifunza vingi sana hasa vya juma hili kuhusiana na hekima iliyofichika. Hakika ataona hekima gani zilizofichika katika mafundisho haya.
Mimi nina mengi lakini nitamshirikisha machache tu.
Sawa.
Ehe. Tumejifunza katika, yani ni hekima iliyofichika lakini ikiwa kwenye vipengele tofauti tofauti. Ikiwa ya marafiki, ikiwa hekima ya familia kama ambayo tumemaliza nayo leo, ambayo ilikuwa inahusu hekima ya kuifahamu familia yako ya kiroho.
Kiroho ndio.
Ehe. Kwa hiyo ibada hii imekuwa ya thamani kubwa sana na tunaamini kwamba kila mtu kwa nafasi yake amepokea na tuna vitu vingi vya kuvifanyia kazi sasa, kwa sababu huenda tulikuwa na marafiki ambao kumbe tulikuwa bado hata tujaanza urafiki, lakini sasa tuna nafasi sasa ya kuanza kuengua na kujua kwamba watu wa mduara wako, kama baba anavyosema kwamba mduara wako wa ndani unataka uhusike na watu wa aina gani.
Ni kweli.
Sasa hayo yote tumeshayapata na ni kitendo cha sisi kuyafanyia kazi.
Okay. Una kipi cha kuzungumza? Maana baba amezungumzia kuhusiana na swala zima la familia ya kiroho. Una kipi cha kuzungumza hasa kwa wale ambao inawezekana watutazama lakini hana madhabahu maalum?
Mimi niseme tu kwamba hususan kwenye hii habari ya familia yako ya kiroho. Familia ya kiroho imekuwa ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yetu ambao sisi ambao tumeshajua, kwa sababu kuna madhabahu nyingine ambazo wanaenda unatoka hakuna anayekufahamu, lakini kwa sisi tumepata neema na kibali mbele za Mungu kwamba familia yetu ya kiroho tumekuwa ni ndugu, sio tu ndugu wa mwili lakini wa kiroho pia, kwamba tunashirikishana mambo ya mbinguni lakini pia na mambo ya duniani, tunapeana ule mrejesho na kufundishana namna ya kuenenda ili kujenga ule mwili wa Kristo.
Sawa. Sawa. Yes. Mimi nikushukuru sana Mwiyene. Yuko mtazamaji wa Hebron TV anakutazama kwa sasa. Una kipi cha kumwambia hasa kuhusiana na uthamani wa hizi ibada za juma la kinabii?
Nachoweza kumshauri ni kwamba ana uwezo wa kufika, afike, lakini kwa sababu hii ni ibada ambayo imekwisha kupita, iko YouTube, atembele mitandao yetu ya kijamii, lakini naamini kwamba kwenye TV yetu ya Hebron itakuwa inaendelea kuonyeshwa, afuatilie, naamini kwamba atapokea.
Amen. Yes. Ndio.
Lakini kikubwa na cha thamani zaidi ni kwamba afike kwenye madhabahu hii.
Yapo mengi ya kumshirikisha, lakini yale machache tu ambayo tumeyapata hapa madhabahuni, familia hizi ambazo ni za kiroho,
Amen.
hatuishi tu kwenye roho.
Amen.
Inapokuwa familia ina sehemu mbili, katika roho na katika damu na nyama.
Amen. Sawa.
Huwezi kuwa ni mwanafamilia tu kwamba kwa mambo ya rohoni halafu yale ya mwilini ikawa shida, ikawa sio familia.
Sio familia.
Katika dunia tunayoishi, ni kweli kuna mambo ya familia ya kirohoni, ya kiroho. Hiyo pengine mtu asielewe sana.
Ni kweli.
Lakini hii ya kimwili inakuwa ina mdhihirisho unaothibitika. Katika familia hii ya kimwili kuna mema au tuna kwamba sherehe au yale ambayo.